Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana hapa kwa mwanadada ZARI the Boss Lady. Baada ya ZARI the Boss Lady bwana kupitia akaunti yake ya Snapchat kwa ameposti ka video fulani hivi akiwa na Shakibu. Wakiwa katika mahaba mazito kwelikweli, wanajishikashika na nini. ZARI the Boss Lady anamshikashika Shakibu kwenye mbavu. Shakibu naye akaona bwana haitoshi, akamsogeza mtoto usoni na kuanza kumchumu. Lakini maoni ya watu yamekuwa ni mengi, wengi wakiponda haya mahusiano, kwa sababu pia ukilinganisha na ile maskendo maskendo kwamba oh, Shakibu alikuwa ni mume wa mtu, kwa hiyo ndo matusi yanazidi kuwa mengi kwelikweli. Kila mmoja akijaribu kuongea lake, lakini ZARI the Boss Lady yeye inavyoonekana ni kwamba yuko busy na maisha yake, no matter what, watu watasema nini, no matter what, kuna mtu atasema ameibiwa mume, no matter what, lakini yeye maisha yake lazima yaendelee na mapenzi yake, mahaba yake kwa Shakibu yanazidi kuongezeka kila uchwao. Sasa tuangalie hapo jamani video chapchapu, alafu tuangalie ni kitu gani ambacho watu wameweza kukiandika. Huyu akaja akasema kwamba kumbe Sprite zipo na South Africa na hamniambii jamani. Kumbe Sprite zipo na South Africa na hamniambii. Huyu akaja akasema Coca-Cola Company ni international bana. Kwa sababu kwamba haki nimecheka kwa sauti. Kwa sababu kwamba hapo ni Speke Resort Kampala Uganda. Huyu akaja akasema kwamba afadhali hawa si kama Wema Sepetu na kale katoto chake wanapoa kweli kweli. Sasa kama ZARI the Boss Lady wamemkubalia na huyu Shakibu, utashindwa kumkubalia Wema na Whozu? Si bora Wema na Whozu kuliko ZARI na Shakibu au vipi jamani? Kwa sababu Shakibu na Whozu, Whozu anaweza akawa mkubwa vile, au sio? So huyu hapa anasema kwamba bora Wema Sepetu pamoja na bora ZARI the Boss Lady pamoja na bora ZARI the Boss Lady na Shakibu kuliko Wema na kale katoto kake ambako ni Kawuzo. Kwa sababu kwamba chaga kuwatazama kila mtu na furaha yake mpenzi. Kwa sababu kwamba kabisa kwanza wanapendezana na wanaendana. Kwa sababu kwamba hivi jamani ukimwi waga upo. Huyu akaja akasema upo vipi, unataka tukuletee? Tunatuma na mikoani. Akaja akasema kwamba walishasahau hata kampeni kimya kimya, kwamba walishasahau hata kampeni kimya, siku hizi hawatoi tena hata mambo ya kampeni. Kwa sababu kwamba kwani yule aliyekuwa kifua wazi kila siku yuko wapi? Hapa anamwongelea GK Chopa, mnyama mkali kutoka South Africa, Mganda yule. Watu walikuwa wanasema yule ndo jamaa alikuwa sasa mlamba lips, kwa na lamba lips kinyama. Kichwani utamkuta muda wote yuko na black, amepaka nywele black mpaka nywele imekubali, mafuta aliyojipaka usoni mpaka mwenyewe anasema da. Kwa ile GK Chopper alikuwa anaitwa GK Chopper. So hapa anamuulizia kwamba aliyekuwa kifua wazi kila siku yuko wapi? Huyu akaja akasema wewe utakuwa ulipotea Insta muda mrefu sana. Yule aliachwa toka mwezi wa 3 akaanza na huyu hapo. Anasema ili sio penzi jipya tena. Kwa sababu kwamba ZARI alisema hatoi machozi tena kwa ajili ya mtoto wa mwanamke mwenzie. Ukimzingua na kutema anachukua mwingine, ila ukiwa mstaarabu anatulia kama hivyo. Ona bwana. Kwamba ZARI the Boss Lady alishawahi kusema kwamba yeye hatatoa machozi tena kwa mtoto wa mwanamke mwenzie. Ukimzingua na kutema na kuacha anachukua mwingine. Ukiwa mstaarabu anatulia na wewe kama ambavyo ametulia kwa Shakiba. Dang.
Akaja pia akasema kwamba alikuwa anapaka piko kichwani Deile anasema mpumbavu kabisa yule, alikuwa mshamba sana yule. Akaja akasema kwamba ubaya team Grani hawataki Shakibu, wanajipendekeza kwa Simba na Andile. Anasema Grani is a rejected sacrifice. Akaja akasema kwamba the rejected ones are rejected online too, called witches, whores. Jamani, umesema kwamba mimi nauliza mshumaa huo mchana wago na kazi gani? Ni mambo ya kuonesha upendo. Upendo ndio maana hata katika mambo ya keki na nini, birthday na nini, wakuta pale kuna mshumaa, upendo. Upendo. Lakini pia mtu akifa una posti mshumaa, unaonyesha kwamba unamuaga kwa upendo, ulikuwa unampenda, mpendo wako kaondoka, mshumaa umezima, yani upendo wako mpendwa wako amezima. Naona bwana. Kwa hiyo ndio hivyo kwa mimi ambavyo naelewa, so kama kuna maana nyingine sawa. Kwa sababu kwambila bwana, raha ya mapenzi mwanamke awe mdogo kwa mwanaume, hata akideka inaleta raha. Akaja akasema we tafuta hela wacha kujifariji, tafuta hela wacha kujifariji. Akaja akasema kwamba magentlemen ndo walivyo. Akaja akasema kwamba ukishakariri umri ndo kila kitu kwenye mapenzi, basi utakuwa unatafuta wa kukuzidi umri, hata akitokea mdogo kuliko utamkataa. Anasema hata akiwa anakupenda kwa dhati kuliko hao wakubwa bado utamkataa. Naona bwana kwamba ukishakariri umri ndo kila kitu kwenye mapenzi, basi utakuwa unatafuta wa kukuzidi umri, hata akitokea mdogo kuliko utamkataa. Yakaja akasema kwamba likipata anayejua kupendwa, likipata anayejua kupendwa linatulia kweli kweli. Kwamba ZARI the Boss Lady akimpata mtu anayejua thamani ya kupendwa basi waga ni mtu wa kutulia kweli kweli, anaga kuyumba yumba, anaga kuleta mbwembwe mbwembwe, anaga kuleta shida, anatulia kweli kweli. Hata Diamond Platnumz alitulia ZARI the Boss Lady, sema tu ndio hivyo. Diamond Platnumz alikuwa na mambo mengi akampiga matokeo ZARI the Boss Lady mpaka akaondoka mwenyewe. Kwa hiyo Zari waga ni mtu wa kupenda sana. Unaambiwa hata kwa marehemu Ivan, ZARI the Boss Lady alikuwa anachezea vipigo, lakini alikuwa anatulia. Alikuwa anachezea vipigo vya kila siku, lakini alikuwa ni mtu ambaye ametulia safi. Lakini ikafika sehemu akachoka, akasema no. Ndio maana Mange Kimambi anakuambia mwanamke akishachoka ndo bye bye, yani hawarudigi nyuma. Wakishasema basi it's enough enough kweli kweli. Comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.